Wasalimu nikitumaini ya kwamba kila mtu mahali penye uko uko salama na unaendelea kufurahia mambo ya Mungu vile yanavyoendelea katika ulimwengu. Mungu alisema ya kwamba siku za mwisho pia hekima yake itaendelea kuwa zaidi zaidi. Hekima ya Mungu itaendelea kuimarika zaidi kwa utukufu wa jina lake, na watu wataendelea kujua ukweli na watu wataendelea pia kuokoka. So hizi ndio siku ambazo tuko ya kwamba tunataka kujua ukweli, tunataka tuelewe yale mambo ambayo tunafundishwa, yale mambo ambayo tuliambiwa, je, yalikuwa ni mambo ya ukweli? Haya ndio maneno ambayo Mungu alisema ya kwamba na hekima yake, maarifa yake, ufunuo wake, mafundisho yake yataendelea kuimarika zaidi kuliko vitu vyote katika ulimwengu. Wakati unaona teknolojia inaendelea kuimarika, wakati unaona masomo ya hii dunia na vitu mingi za hizi dunia vinaendelea kuimarika, nayo pia hekima ya Mungu naye inazidi vyote. Ufunuo wa Mungu unazidi vyote kwa utukufu wa jina lake. Nimekuwa nikiongelea neno upendo na nimeeleza kwa wale ambao wanafuatilia, na nikawa tunaangalia taratibu za upendo, ni vitu gani ambavyo vinahitajika katika upendo. Tumeangalia uvumilivu na yote tunayapata katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 13, na tulikuwa tumesoma mstari wa 4 ambao ulikuwa unasema kwamba mwenye upendo huvumilia na mwenye upendo hufadhili. Hiyo ndio jambo ambalo nataka nizungumzie siku ya leo. Hufadhili ni ya kwamba mwenye upendo anakuwa na wema. Mwenye upendo anakuwa na uzuri fulani katika moyo wake, anakuwa na nia iliyo safi. Mtu aliye na upendo atakuwa na nia iliyo safi. Mtu yule atakuwa na wema, atakuwa na uzuri. Yaani lengo lake katika moyo wake na akili zake, mambo yote hata yanapoonekana kuwa ni mambo ambayo sio mema kwake, atawaza yale mambo kuwa mema. Kila jambo ambalo atapitia katika maisha, hatakuwa mtu wa kulaumu, atakuwa mtu ambaye atakuwa na nia iliyo safi, kwa sababu katika hii dunia unapotaka kuendelea vizuri na kufaulu katika mambo, nia yako inafaa ikuwe safi kwanza. Jambo ambalo limekuwa gumu sana kwa watu wengi kukosa kulitimiza, hata wale ambao wako katika Injili, wale ambao tunasema ya kwamba tumeshamjua Yesu, lakini kuna wakati ambapo inakuwa ngumu kutenda haki, inakuwa ngumu kutenda mambo yaliyo mema, inakuwa ngumu kudumu katika uzuri wa Mungu. So nataka kuzungumzia kwamba upendo kamili uko na nia iliyo njema. Inamaanisha nini? Wakati unamfundisha mtu mambo ya Mungu, kitu cha kwanza unastahili ukuwe na nia njema na yule mtu. Nia gani? Ya kwamba huyu mtu anastahili kubadilika na kuachana na mambo maovu. Hiyo ndio inafaa kuwa nia yako. Kwa sababu ni kitu gani ambacho kimekufanya umfundishe? Unamfundisha ili huyu mtu akapate kubadilika. Unamfundisha huyu mtu akapate kubadilisha mambo maovu, ayatende mambo yaliyo haki, mambo mema, mambo mazuri, mambo matakatifu. Ndio lengo lako la wewe sasa kuamua kusema ya kwamba huyu mtu umfundishe. So inamaanisha kwamba unapofundisha mtu, nia yako, mawazo yako kwa huyo mtu yanafaa kuwa mema, ya kwamba huyu mtu hata kama ni sugu kiasi gani, huyu mtu hata kama ni mjeuri kiasi gani, huyu mtu hata kama dhambi yake imeonekana katika dunia ya kwamba ni kubwa kulingana na macho ya dunia, unastahili kuwa na nia safi ya kwamba huyu mtu atabadilika na atakuwa chombo kizuri katika Injili, ambapo imekuwa ni changamoto. Unajua Paulo mwenyewe alipobadilika, hata wale ambao walikuwa nao hawakuamini, na hata wengine ambao walikuwa wanahubiri habari za Yesu, wale walipokuwa wanamjua vile Paulo alikuwa mtu muuaji, Paulo alikuwa mtu ambaye alikuwa jeuri, Paulo alikuwa mtu ambaye alikuwa mtu wa kutesa watu.
So hata wale ambao walikuwa wanatangazia watu habari za Yesu ya kwamba Yesu anaokoa wakora, anaokoa wezi, hata Paulo wakati alibadilika kwao ilikuwa ngumu kuamini. Ndio unaona hata Paulo kuenda kujiunga na mitume wengine ilikuwa ngumu, mpaka Barnabas alienda akaongea na mitume akawaambia kwamba huyu ndugu alikuwa anaua watu, lakini saa hii amebadilika, nia yake imekuwa safi, saa hii ako upande wa Kristo. Ili mitume wakaweze kumkaribisha katika kikundi chao, wakafanye kazi pamoja na Paulo kwa utukufu wa Mungu. Haya ndio mambo ambayo yalikuwa yametendeka. Hata mitume wenyewe wakina Petro, watu wengi wakina Yakobo hawakuamini hizo habari ya kwamba kweli huyu ndugu anaweza badilika. Kuna watu ambao wameonekana kuwa sugu katika maisha yetu, wameonekana kuwa ni watu sugu katika maisha yetu kabisa. Hata wanaposema ya kwamba wamemfuata Yesu, wengine wetu hatuamini ya kwamba kweli ukweli hao watu wameamua ya ukweli, hao watu wanamaanisha ama hao watu wanacheza na akili za watu. Utapata mtu alikuwa mwizi sugu, mtu alikuwa kahaba sugu, mtu alikuwa mchawi sugu, alikuwa anajulikana ameua watu. Lakini yule mtu anapobadilika, hata wengine ambao walikuwa wanahubiri injili ya kwamba wachawi wanafaa kubadilika, wezi wanafaa kubadilika, washerati wanafaa kubadilika, unapata kwamba hata yule mtu mwenyewe inafika mahali hawezi amini. Ule mtu akibadilika, inafika mahali tunaanza kuwa na shauku, kwa sababu nia yetu sio safi. So lengo la mtu kufundishwa neno la Mungu ni ya kwamba yule mtu akabadilishe nia yake chafu. Hiyo ndio kusudi la injili. Unapoona mikutano hiyo yote, vitu yote ambavyo vinafanyika kwa injili vinafanyika ili mtu aliye na mawazo machafu abadilike, akawe na mawazo mema. Sasa sisi ambao tunafanya hii kazi tunafaa tukiwa na mawazo yaliyo masafi kwa hao watu ambao tunaendea kuwaambia kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaweza kubadilisha mtu kutoka kwa wizi, kwa usherati, kwa uganga, kwa magendo. Mungu atakubadilisha kutoka hata kwa kuafya mimba, kutoka kwa kuua watu, kutoka katika mambo ambayo yanaonekana kuwa ni hatari, hata kama ulikuwa gaidi. Lakini sisi wenyewe ambao tunaenda kuhubiri injili tunaenda, lakini tunaenda na hatuko na nia safi. Wengine wetu tunahubiria mtu, lakini tunataka yule mtu aangamie. Vile niliwaambia hapo awali ya kwamba hauwezi kwenda kuhubiria mchawi, unataka okoke, lakini ndani ya moyo wako unataka yule mchawi akufe, ndio uanze kushuhudia, ikuwe ni ushuhuda yako ya kutembea kila kona ukisema ya kwamba niliwaambia. Hata Biblia inasema ya kwamba mchawi hataishi, amekufa, ameroga watu, ameua watu. Unaanza kusherekea ukisahau ya kwamba hata wewe mwenyewe ulikuwa mchawi, ulikuwa mwizi, hata wewe mwenyewe ulikuwa mzinzi, ulichukua mabibi za watu. Wale watu hata walijua kwamba unatembea na mabibi zao, hawakukuua. Ulikuwa mwizi, ulikuwa unaibia watu, walikuwa wanakujua, hata wangekuja katika nyumba yako wakuchomee ndani, hata wangekutafuta wakuue, lakini wale watu hawakukuua. Sasa unaona huyu mwizi wa saa hii ndio unaona ya kwamba anastahili kuuawa, kwa sababu umemhubiria leo, umemhubiria siku nyingine, na unaendelea kumhubiria na hauoni akibadilika. So badala ya kuwa na nia safi, unaomba hata ya kwamba huyu mtu aangamie, ili kwako ikawe ni ushuhuda kwa kushuhudia watu ya kwamba Mungu wako anaweza, Mungu wako amemuua. Sasa ni faida gani? Niliwaambia kwamba Mungu hajawahi furahia mtu yoyote akikufa katika dhambi. Yale mambo ambayo Paulo alikuwa anafanya, kuingia katika kanisa na kuua watu, kutesa watu ambao wanamwabudu Mungu, lakini Mungu akakuja akamuokoa. Siku ya leo watumishi wa Mungu, sisi wenyewe tunawazia hata makahaba wakufe, tunawazia hata wezi wapigwe risasi wakufe. Lakini unapata hata baadhi yetu tulikuwa katika hiyo wizi, baadhi yetu tulikuwa katika hiyo uganga. Wakati unasikia nyumba ya mganga imechomwa, boma la mganga limechomwa, limesambaratishwa, sisi kama watumishi, badala ya kuambia watu ya kwamba huyu mtu angepewa nafasi ya kutubu, angepewa nafasi ageuke, Tunaanza kusherehekea na kusema ya kwamba tulimuonya. Tunaanza kutembea tukiwa na hiyo ndio ushuhuda katika mitandao, hiyo ndio ushuhuda katika kila mahali tunaenda, ule mchawi amekufa, ni sherehe tunasherehekea. Hata wengine tunaamua tuende mahali tutafute chakula kizuri tukule, kwa sababu huyo mganga amekufa, aliroga watoto wetu, ndiye alifanya hata hii kijiji siendelee. Wapendwa, unakosa kusahau unasahau ya kwamba hata wewe mwenyewe kabla haujapatana na Yesu akubadilishe, ulikuwa katika dhambi, na katika hiyo dhambi ungeweza kukufa. Rehema zake, neema zake, wokovu wake wa bure, hakuna kitu umefanya ndio Mungu akakuokoa. Lakini hiyo haujaangalia. Chenye unaangalia kwamba watenda dhambi waangamie. Ndio unaona siku ya leo hata kuna watumishi ambao tunaomba tukitumia Biblia tukisema ya kwamba wachawi wakufe. Kwa sababu ni ya nini? Hatuelewi ufunuo wa neno. Hatuelewi vile Mungu anataka. Hatuelewi majira. Tunapotumia hata Agano la Kale ya kwamba Mungu anasema mchawi asiishi, lakini katika Agano Jipya Mungu anasema nini? Mungu anaambia Ezekieli mwenyewe ya kwamba hajawahi furahia kifo cha mtenda dhambi. Mungu anasema ya kwamba alikuja kuvaa mwili huu wa mwanadamu ili akatuokoe sisi tuliokatiwa katika dhambi, ili tusiangamie katika dhambi. Saa hii wewe ndio unasema ya kwamba mchawi asiishi, unasema ya kwamba mpango wa kando asiishi. Wewe mwenyewe umekuwa mpango wa kando kwa miaka ngapi? Wapendwa, lazima tufike mahali tuelewe ya kwamba kila mtu aliye katika hii dunia tunafaa kuwa tunamwazia mema, hata kama anayatenda yale ambayo ni maovu. Mungu anasema ya kwamba na tuzidi kutenda mambo yaliyo mema, tunashinda maovu kwa kutenda mema. Mtu kama anakaa katika dhambi, yale ambayo anatenda yote ni maovu, tunamshindaje na kuleta ule mtu katika Mungu? Tunamshinda kwa kumwazia mema, kwa kusema huyu mtu ndio amekuwa kahaba, amekuwa mzinzi, huyu mtu amekuwa mwizi, amekuwa mganga, huyu mtu amekuwa mlevi, hata amekosa ndoa, watoto wametoroka katika boma. Hatufurahii tukiona ya kwamba watoto wa mlevi wametoroka katika boma, wanateseka huko nje, na tunafurahia ya kwamba ni kwa sababu ya huo ulevi ambao tumemkataza kwa muda. Tunastahili kuwa na nia safi ya kwamba hao watoto wanafaa kurudi katika hii boma, huyu mlevi abadilike, akae na mke wake, akae na jamii yake yote. Lakini sio kufurahia familia huyu mlevi ikiteseka, sio kufurahia kuona familia ya mchawi ikiteseka, watoto wa mchawi, kwa sababu anayeroga maybe ni mama yake ama anko yake ama anti yake. So mtu mmoja hawezi kufanya familia yote ikaweza kuhukumiwa kwa sababu ya makosa mtu mmoja. So kuna watu ambao wanafanya mambo maovu katika familia, alafu unapata kwamba watu wote dunia mzima wanataka hiyo familia ikapate kuangamia kwa sababu ya mtu mmoja ambaye anatenda maovu. Tunafurahia kama kuna mtu mmoja katika familia ambaye amekaa katika uganga. So huyo mtu tunataka hiyo familia mzima, hiyo jamii mzima, hata ikiwezekana, yani hiyo tribe yote ikaweze kuwa na shida kwa sababu ya mtu mmoja ambaye anaroga watu. Na kuna wengine pale wamejitenga na uchawi, kuna wengine pale hata wanamhubiria kuokoka, lakini kwa sababu mawazo yetu sio safi, tunasema ya kwamba huu ukoo unastahili kuangamia kwa sababu huu ukoo umekaa katika uganga, huu ukoo umeibia watu, huu ukoo umetesa watu. Sasa unapata ya kwamba mtu aliye katika wokovu badala awazie mtu aliye katika giza mema ya kubadilika aje akawe kama yeye vile alivyo, anamwazia huyu mtu kuangamia. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo katika wokovu. Lazima tufike mahali tutambue ya kwamba kila mtu ambaye ako katika hii dunia hakuzaliwa akiwa malaika, na hata akizaliwa akiwa malaika tumepata ya kwamba malaika pia wamekuwa katika mambo ya kutenda dhambi. So hakuna mtu amezaliwa akiwa na mawazo mema. Sisi wote hata ambao tunahubiri Injili hatukutoka mbinguni, hatukukuwa Mungu, tulikuwa vyombo ambavyo Mungu aliumba, tukajipata kwamba tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wakati tunapungukiwa na utukufu wa Mungu, inamaanisha kwamba sasa unastahili kumtafuta huyu Mungu na ukae katika njia ambayo inastahili. So kila mtu katika hii dunia amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kila mtu alikuwa mtenda dhambi, hata sisi ambao tunahubiri Injili hatukukuwa wema.
Lakini sasa tumeingia katika Injili, tunaona tunaendelea vizuri katika Injili, tunaona wale walevi sasa hao ndio wabaya, na tunawaombea hata wanapoenda kulewa, uwezi wawavamie, wawaibie, wawatese, hata wawaue. Ukipata mlevi amepigwa, amekufa kwa mtaro, sasa ndio sherehe yako, hata kwenda kutoa ushuhuda katika kanisa. Tumewaambia muache pombe, hamtaki. Wewe ulikuwa mlevi, hata wewe pia ungekufa tu katika hiyo mambo ya kama ni sumu, hata wewe pia ungekufa tu, wezi wangekuua tu. Lakini Mungu kwa rehema zake, si ya kwamba tu ulikuwa mzuri. Kumbuka pia ulikuwa mlevi kama yule mwingine. Kumbuka ulikuwa mwizi. Kumbuka ulikuwa kahaba. Wakati tunawazia makahaba wengine wakufe na magonjwa ya ukimwi na kisonono na nini, kumbuka pia ulikuwa pale. Lakini kwa nini Mungu alikuokoa? Haukukufa nayo magonjwa. Saa hii unawazia wale wengine ambao unaona wanasimama katika barabara, wanasimama katika malango fulani wakitafuta jinsi ya kuuza ngono, unawazia wakufe na magonjwa ya ukimwi, na unasahau ya kwamba hata wewe pia ulikuwa pale, lakini hayo magonjwa haukuyapata. Mungu alikuokoa bure. Kwa nini hauwezi kuwa na nia safi? Wapendwa, kile kitu ambacho kimeleta shida katika hii dunia, watu hawako na nia safi katika mambo ya huu ulimwengu. Mtu anapoona kitu ambacho kina changamoto katika maisha, badala ya mtu akuweko na nia nyingine ya kuwaza nia safi, yule mtu anawaza mambo mabaya. Haswa sisi ambao tumeokoka, unapata kwamba baadhi ya wengi wetu hatujawahi kuwazia wale walio katika dunia, wale walio katika dhambi, mambo mema, watubu, wamrudie Mungu kama sisi. Sisi tunaona kwamba tumefika, na hata hatupeani rumu kwa wengine wabadilike, wakuwe kama sisi, waje wajiunge pamoja na sisi, watangaze neno la Injili. Hiyo nafasi hatuwapei. Ile nafasi tunawapea ambao tunataka kusikia wamekufa, wameangamia, wanateseka, wako na mambo fulani ambao wanapitia ya magumu katika maisha, ili tukawachekelee, ili tukasema ya kwamba ni kwa sababu ya zile dhambi ambazo wanatenda. Wapendwa, wacha nikuulize swali moja. We bishop, we pastor, we mwinjilisti, we mtume, we mwalimu, we mtu yote ambao umepata hii neema ya wokovu, ndio uokoke ulikuwa nini? Hiyo ndio swali. Ndio uokoke ulikuwa nini? Ulikuwa ukiyatenda mambo gani? Saa hii unaona wale ambao hawajapata hiyo neema kuwa ya kwamba hawastahili kuishi. Unaona kwamba wewe mwenye umepata hiyo neema, wewe ndio unastahili kuishi peke yako. Huo sio upendo. Upendo kamili uko na uzuri. Upendo kamili uko na wema. Upendo kamili uko na fadhili. Upendo kamili uko na nia iliyo safi, nia takatifu, nia ambayo inawazia mwingine kufaulu. Hata kama ni mubaya, muwazie kufaulu. Wapendwa, hata marafiki zetu malishababu, maboko haramu, magaidi, waganga, hawa wote tunafaa kuwaazia kufaulu, tunafaa kuwaazia kubadilika. Waje, kwa sababu wako bado katika giza. Wale ambao wanauzia watu chumvi na misalaba, wanauzia watu rozari, wale watu ambao wanauzia watu maji wakiwadanganya kwamba itawasaidia katika mambo ya imani, itawasaidia kulindwa na uganga na uchawi. Hawa ni watu ambao hawajajua kipengele hicho vizuri. Tunafaa kuwaazia wabadilike, watoke katika hiyo uganga na uchawi. Hawajaelewa. Na kama wameelewa na wanafanya hivyo kwa sababu ya kuuzia wajinga na kupotosha wajinga, basi tunawaazia pia tena Mungu awabadilishe waje. Unaona, mpaka Simioni mwenyewe mganga alikuwa mganga hatari katika Biblia. Aliona mambo ambayo akina Petro na Yohana walikuwa wakiyatenda, alienda akawauliza, Bwana, mniuzie hata hizi vipawa za Mungu. Alifikiria kwamba vitu za Mungu vinauzwa na kununuliwa. Wakamwambia, Bwana, sikia, haviendangi hivyo. Wapendwa, hatufai kuwa na nia ya kuwazia mtu mwingine kuangamia, mtu mwingine kushindwa, mtu mwingine kuteseka ndio furaha yetu. Hata kama tunamkataza, amekaa katika mambo ya giza, njia zake sio mzuri, hatufai kumwazia huyu mtu kuangamia. Hiyo sio kazi yetu kama watumishi. Hiyo sio kazi ambayo ilifanya Mungu aje kuwe kama mwanadamu kwa ajili ya dhambi zetu. Hiyo sio kazi ambayo Mungu mwenyewe anaambia Ezekieli ya kwamba sifurahii kwa kifo cha mtenda dhambi. Hiyo sio kazi ambayo tunafaa kuwa tunafikiria. Wala watu ambao tumeshapata hiyo mwangaza, tunafaa kufikiria kwamba hata kama taifa haliendi mzuri. Wapendwa, ile vitu ambao tunafanya kutaka kuona kwamba rais amekufa mpaka tunamweka kwa sanduku ndio furaha yetu. Na unapata kwamba hata wengine ambao tumeokoka tunafurahia tukiona watu wamechukua rais wamemweka kwa sanduku. Yaani tunaombea rais aangamie kwa sababu taifa haliendi mzuri. Wapendwa, hapa hatuwazi mzuri. Hata sisi ambao tunahubiri Injili, si ya kwamba kila wakati mawazo yetu yote ni mema. Kuna mahali tunajipata kwamba tumeingia katika mawazo ambayo sio mazuri. Paulo mwenyewe anazungumza, anasema ya kwamba ninataka kutenda mambo yaliyo mema, mambo yaliyo ya haki, lakini najipata kwamba nimetenda tofauti na vile ambavyo inatakikana. Na huyu ni mtume. Ndio maana Yesu akatuonesha pale wakati wa kusulubisha kwamba mwili ulikuwa unaogopa kuteseka, lakini roho ilikuwa inatamani, lakini mwili ilikuwa na woga. Wapendwa, hata sisi ambao tumeokoka kuna vitu ambavyo tunapitia ndani, mwili unaogopa. Tunafika mahali fulani hata tunakuwa na roho ya tamaa, tunakuwa na roho ingine ya kiburi, na sisi ni watumishi. Tulikuwa tunastahili kutenda mambo yaliyo haki, lakini tunajipata kwamba tumejiingiza katika ukabila, tumejiingiza katika wivu, tumejiingiza katika masengenyo, tumejiingiza katika magombano, tumejiingiza hata katika mambo ya kulaani watu, na sisi ni watumishi na Mungu hajatuua, na sisi tumeshajua hata mwangaza. Je, yule mtu ambaye hajaelewa vile sisi tumeelewa, naye je, kwa nini tumtakie kuangamia? Mungu ametufundisha katika Wakorinto 13 mstari wa 4 kwamba upendo huvumilia. Nimeeleza uvumilivu, na akasema tena upendo unafadhili, ya kwamba nia yetu, mawazo yetu kwa mtu aliye katika dhambi, kwa mtu asiyotenda mema, tunastahili kumwazia mambo mazuri peke yake. Ndiyo anatenda kinyume na vile inatakikana, ndiyo amefanya mambo ambayo ukiangalia katika mwili yanaumiza roho yako. Kama ni kwa kazi amekuchochea, kama ni kwa ndoa yako amekuja amechukua mume wako, kama ni kwa biashara amekuchochea, kama ni kwa maisha ya kawaida hii, ni mtu ambaye yale ambaye ametenda, hata huenda anaweza kuwa ni mganga, inasemekana yeye ndiye aliua mtoto wako, inasemekana yeye ndiye anafanya usiendelee katika maisha. Lakini tunabaki na neno moja, tunafaa kumwazia mema ya kwamba siku moja, wakati mmoja, huyu mtu abadilike kama vile sisi tulibadilishwa, aje katika nuru. So ninamaliza nikisema hivi, upendo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu ni ya kwamba nia yetu inafaa kuwa safi. Katika changamoto Mungu anajua. Unaona katika maisha ya Ayubu wakati alijaribiwa, kuna watu walisema ya kwamba ni kwa sababu ya dhambi, kuna watu walimchekelea wakati mali yake iliharibika, lakini hiyo yote haikuwa inafaa ikuwe hivyo. Ilikuwa ya kwamba tunafaa tuwe na nia safi ya kwamba Ayubu anapitia haya maneno, lakini akaendelee kusimama na Mungu. Mungu ako na uwezo wa kurejesha vyote ambavyo vimepotea na hata zaidi. Lakini watu wachache, hata wale walioonekana kuwa wazee, waliwaza mambo machafu kwa Ayubu. Hakuna mtu aliyekuwa na nia safi ila wale wachache ambao Mungu aliwezesha katika kipindi cha Ayubu. So wewe ambao unasikia habari, na kuambia hata kama kuna mtu ambao umesikia yeye ndiye ameroga watoto wako hawasomi, huyu ndio mtu amekuchochea, huyu ndio mtu anawindana na biashara yako, huyu ndio mtu anatafuta familia yako usiku na mchana. Endelea kumwazia mema. Tunashinda mabaya kwa kutenda mema. Hiyo tu ndio dawa. Dawa ya dhambi ni kutubu, hakuna njia ingine. Dawa ya dhambi ni kujitenga nayo. Dawa ya kushinda mambo ambayo ni maovu, wale ambao wanatuwazia mambo mabaya, wale ambao wanatenda mambo ambayo ni machafu, tunafaa kuwazia kubadilika. Wale watu kuja katika nuru, wakawe watumishi, hata wakahubiri kutuliko, wakakuja wakashuhudie dunia ya kwamba tumekuwa hapa tukitenda haya na haya, yamekuwa ni mambo machafu, lakini leo tumeona mwangaza. Tunawaambia wale ambao mko katika hiyo giza tena, tokeni, kujeni pamoja na sisi tuyafanye yaliyo mema. Wale ambao mnaendelea kufuatilia ujumbe huu, Katika mtandao wa YouTube nilisema ya kwamba chaneli yetu imeandikishwa kwa jina la Believe and Obey the Only True God. Kama ni kwa TikTok ni Believe and Obey Jesus Only. Believe and Obey Jesus Only. Hapo ni kwa TikTok. Facebook mko live na mnaendelea kuangalia ya kwamba kama ni Facebook tumeandikishwa katika jina la Believe Obey. And sisi mafundisho yetu ni ya kwamba tunataka tu mtu kuamini Mungu, kujua Mungu, ukishajua Mungu kumwamini, ukishamwamini kujiepusha na dhambi. Mafundisho yote yetu ambayo tunafundisha, hatufundishi na lengo lingine. Tunakufundisha ujue Mungu. Ukishajua Mungu utajitenga na dhambi. Ukishajitenga na dhambi utakuwa mtu mtiifu. Hatufundishi mtu ya kwamba kuna mtu anaroga mtu, hatukufundishi ya kwamba kuna mtu anawindana na maisha yako. Hatu kuna mtu anakufanya hautaendelea. Hapana, hiyo sio kazi yetu. Mafundisho yetu ni wewe ujue Mungu. Unapojua Mungu utende yale ambayo Mungu anataka utende, na Mungu mwenyewe anajua kenye alikusudia kwa maisha yako. Kabla hajakuumba, kuna mipango aliweka. Hata waganga kabla hawajakuja katika hii dunia, Mungu alikuwekea hiyo mipango, na hakuna mganga, hakuna serikali, hakuna mamlaka yoyote inaweza kuzuia ile kitu ambaye Mungu alipanga kwa maisha yako. Ninawatakia usiku ulio mwema, mchana ulio mwema, asubuhi iliyo njema. Ninawatakia siku zote za maisha yenu iliyo siku ambazo ni njema. Ninawatakia mkuwe na nia safi katika maisha yenu yote. Hata kama mambo ni magumu, tukuwe na nia iliyo safi. Mungu awatende mema kwa kupata ujumbe, na unapoupata ujumbe, unapokubariki, basi pia ukabariki mwingine na huo ujumbe kwa kuweza kumsambazia. Na zaidi ya yote, tuwe tunakutana hapa saa 3 kwa mafundisho ya Mungu ya bure ambayo ukiyasikia na uyaamini, mpendwa, mambo ya shetani haitakusumbua. Utaendelea hata shetani anapoendelea kupingana na wewe, utaendelea hata vitu zingine zote katika dunia zinapoendelea kuwa ngumu, na itakuwa ni mzuri. Mkuwe na usiku ambao umejaa fanaka.